Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mwanadada Zari Boss Lady mrembo kutoka bondeni huko anazidi kuonesha sapoti kubwa kwenda kwa mzazi mwenzake bwana ambaye ni Diamond Platnumz kuhusiana na kazi yake ya mziki. Na ni kitu kizuri kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Diamond ana cooperate kuhakikisha kwamba wale watoto wanakuwa katika mazingira yaliyo salama Anatuma kipunga cha kutosha.
kabisa. Analea watoto wake.
Kwa kama wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye upo na mzazi mwenzako mnashirikiana kulea watoto alafu hauoneshi sapoti kwa huyo mpenzi na mzazi mwenzako, unakuwa unakosea.
Kweli.
So ndio na mambo ya top up, mambo ya nini, lakini vile vile tukaja tukaona kabla kipindi ule wimbo umetoka, kabla hata hujafikisha milioni kadhaa, nani huyu Zari the Boss Lady alionekana kucheza mziki, kucheza huo wimbo.
Yeah, kweli.
Na Diamond akamposti. Na kusema bwana, roho za kwake
Akiwa anacheza ngoma yake.
Akiwa anacheza Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah.
Tiffah.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Na ni vizuri kwa sababu hii support Zari the Boss Lady alikuwaga haitoi kipindi cha nyuma, kipindi mambo hayapo sawa.
Hayapo sawa. Kwa hiyo Diamond alikuwa anatoa ngoma yake, Zari utamwona kama anacheza, lakini
Kwa sababu sasa alikuwa hatumi hela.
Toka tu kipindi kile alafu wewe utumi pesa yoyote kwa watoto.
Kwa mimi support video ienda
Kwa hiyo manake toka tu mambo yalipokaa sawa, tuanza kuona mambo ya karantini, tukaanza kuona karantini tu imetoka tu siku ya kwanza Watoto wanacheza.
Ana support.
Kwa manake ni kitu kizuri.
Ikaashiria kabisa kwamba hapa bwana support ipo.
Wanasapotiana.
Hata akiomba top up
Inatembea.
Ya, kwa sababu ana huenda milioni hii 20 ya Diamond kuna mchango wa Zari mle.
Milioni 20 ya
kwenye hii video ya nani mpya.
Ya, okay, Ya wa.
Video ya wa.
Na,
Kuna mchango wa Zari mle.
Kiaja ni Zari kutoa pesa au?
Kucheza pale watu labda waliona si kumbe wimbo hadi Zari anaujua wimbo gani huu?
Alikuwa imeshatoka, ilikuwa imeshaingia mjini bana.
Kwa Zari hana mchango.
Zari pale hamna alipelea kwa sababu unajua Zari kwanza amekuja ameanza kucheza ile ngoma ikiwa imeshafikisha milioni 10.
Hata kama, lakini kuvuka sasa hiyo milioni 10 hadi 20.
Wazungu wanasema waliobaki. Yaani
Kuna watu mla hata 10 waliotoka kwa Zari.
H Baba anasema kwamba yaani milioni 3 ndo wa Tanzania, wale wengine wote. Alafu kwa maana Marobot.
Marobot.
Hatari sana.
Lakini yote na yote na kusapotiana ni kitu kizuri. Sasa Zari ambacho amekifanya ni kwamba katika pita pita zake mtaani, kwa sababu unajua tena Zari mzururaji.
Mara moja moja.
Huenda alikuwa anatoka kazini,
au mwaka mpya. Mwaka mpya, si unajua?
Mwaka mpya.
Mwaka mpya.
Vibe la mwaka mpya.
Watu walikuwa bado wanavaibika, sema siwezi nikakaa ndani wakati mwaka nimeuona, acha nikazurule.
Sasa Zari bwana ameweza kuposti video, hebu tuangalie hapo.
Za Messi na mashuti ya Ronaldo, yani ndani nikiingia tu anachukua anaweka kwenye gari.
Sasa kama ambavyo umetazama ni kwamba hii hapa hivi kwanza ni mtu kufurahi, lakini at the same time ana support.
Inachekesha, Kweli. Huyo mdada anaonekana alikuwa ndwanga. Amelewa hatari. Hayo ni mambo ya mwaka mpya. Maanake hiyo kaiposti jana mida ya usiku usiku. Kwa hiyo maanake huenda ni matukio ya juzi au jana yenyewe hiyo. Kwa hiyo mtu alikuwa ndwa, alikuwa amesha yani anashikwa mkono. Alafu akasema hapa hapana, anajiachia afu akaenda kuangukia kwenye kadimbwi ka maji. Pwa, anachukua, anaweka. Mtoto mdada wa watu akaangukia mle. Ila pombe sio chai jamani.
Pombe ni hatari.
Ni hatari sana.
Kumbe kuna watu walilala baa kabisa.
Mbona kawaida sana hizo. Yaani kuna watu toka Krismasi imeanza. Krismasi mpaka sasa hivi ndo wanakumbuka kurudi nyumbani. Anarudi hana ndala, hana kila kitu. Yaani Leo tarehe 3 sikukuu zimeisha sasa.
leo tarehe 3.
Kwa sasa hivi ni majukumu.
Tena leo ndo sikukuu rasmi zimeisha.
Zimeisha. Yaani kwa nchi nyingi zimeisha. Kwa sasa hivi Kesho Jumatatu ni kazini kama kawaida.
kesho ni majukumu.
Wale walikuwa na likizo wanarudi makazini wote, kwa kazi kama kawaida. Na kitu kinachofuata tunakumbushana ni ada. Kwa wale wazee wale wa ada, najua hii wiki inaanza Jumatatu kesho. Kuna shule zinaanza kufungua, kuna wengine wanafungua kuanzia Ijumaa.
Kwa hiyo wengine Jumatatu rasmi itakuwa masomo yanaendelea kama kawaida.
Ijumaa karibu hivyo.
Shule mwaka huu unajua kibongobongo hapa likizo imekuwa fupi sana kwa watoto.
Okay.
Wamefunga sababu wamefunga mwezi wa 12 alafu wanafungua, yani wamekaa kama vile wiki mbili na nusu nyumbani.
Kumbe wanafungua hivi karibuni tu.
Kwa sababu ya kurekebisha ama kuweka mambo sawa, kwa sababu tunajua iliharibika kipindi kile, kwa hiyo imebidi wafungue mapema ili kufidia, yani system rudi kama zamani ilivyokuwa.
Ya, ratiba zilipinda sababu ya corona.
Kwa hiyo maana yake majukumu yanarudi pale pale. Sikukuu zimeisha, alafu unaanza kujiangalia mfukoni huna hata mia mbovu. Changamoto sana ndugu yangu. Hizi sikukuu bana zinakula hela sana.
Changamoto sana. Lakini kosa yote, lakini usikose bando la kusikiza Together bwana.
Ndio hivyo, nitakuwa mwe karibu na sisi.
Ili tuwe tunawakumbusha.
Mara moja moja. Sawa, hali ni ngumu tunajua na sisi tuna hali ngumu, lakini sasa tuna share tu hivyo hivyo kidogo kidogo.
Kwa watu walilala baa. Wanakula vyombo.
Watu wamefanya matumizi sana watu. Yaani watu kwa hawaelewi. Kwa hiyo leo unasikia mtu anasema kichwa kinauma, yani nimekunywa pombe, yani kichwa kinauma, yani nasikia hangover hatari. Kwa hiyo mtu akwambia ushauri sa watu walevi, mtu akwambia nasikia hangover, yani sema katoe tena, nenda ukanywe tena pombe ili ukae sawa. Tunajua kama kapige kidogo ili kichwa kiwe sawa.
Katua hata nne.
Ndio kupiga, akishakutana na washikaji anapiga vyombo, anasema tuendeleze muziki. Anapiga tena, ilikuwa ni kwenda kutoa hangover kichwani nini akae sawa. Tena anaendelea kugonga ndwanga. Kwa maana yake kuja hii wiki kuja ishe bana, mtu anaanza kubaki yuko mweupe.
Kwa kumbe watu walikuwa wanafanya vitu viwili. Either kukesha bar au kufanya unanili uzinifu.
Vyote vile watu vimehusika. Yaani mtu anakunywa pombe afu tena wakati unajua pombe ukishakunywa pombe zinakutuma kufanya kitu fulani kiovu. Vyote ni maovu, lakini vinakutuma na kutafuta mwanamke. Kwa nini kijana unakunywa pombe peke yako? Madada wanapita hapo, sauti inakuja ya bia ya Crystal inakwambia kijana, mbona unakunywa pombe peke yako? Wakati una madada wanapita.
Da.
Hatari sana. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani, tunashukuru sana tumeweza kuona tuendeleza siku kama kawaida. Januari ndio hii hapa.
Yeah.
Wengine wanapenda kuita Januari. Kwa Januari maana yake ni kipindi fulani ambacho tunapitia pesa hamna, ila zimetumika kwa sababu ya hizi sikukuu.
Njaa. Mwezi wa njaa.
Hizi sikukuu mbili, Krismasi, mwaka mpya, pesa inakuwa hamna.
Ndio.
Kwa hiyo tunasubiri tena sikukuu zingine, kisipo kuna Pasaka kule, kuna manini, kuna nini huko. Maana kuna Idi huko baadaye mwezi wa ngapi huko, kuna kwa hiyo bado zipo lakini zina interval fulani. Labda tusubiri tarehe 14 siku ya wapenda nao. Mwezi wa pili. Hizo ndio tuna tu
Diamond labda ataolea pale, siaga ndo zake hizo.
za kutangaza natamani siku ya wapenda nao na mimi niwe na mke, niwe na mpenzi.
Kwa sababu aliachiwa na ndio walitengana na Zari za Bosele.
Aliachwa siku ya wapenda nao. Akaachwa na Zari the Boss Lady. Labda tusubiri tena anaweza akapata mtoto mwingine.
Siku apenda lao.
Tarehe 14 mwezi wa pili.
Lakini anasema eti Simba, ati Simba oa.
Eti Simba awe ni sile bata. Umesikia wapi?
Dadake naye anasema eti Esma olewa.
Ni sile bata.
Eti Esma olewa?
Kwa familia nzima ameshagoma kuolewa.
Yaani familia si imeshagoma kuolewa, yaani imeshagoma kuoa na kuolewa.
Amegoma kuolewa na kuoa. Kwa Diamond haoi, dada mtu naye haolewi. Basi itakuwa ni lakini wote wana watoto, hamna tatizo.
Kikubwa umeshamaliza game.
Kikubwa wameshatekeleza maandiko matakatifu kwamba nendeni mkajaze dunia, mkazaliane na mjaze dunia.
Hivi kwani usipotekeleza maana yake ni dhambi?
Utahojiwa, ndio maana unawekewa mkaa siku ukifa. Sasa ndugu yangu, maana yake wewe hujatenda, wewe ni mwanaume kamili alafu umeshindwa kutimiza maagizo, sio fresh.
Inakuwa ni hatari. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ndio mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.